Mgombea ubunge kupitia tiketi ya CHAUMMA jimbo la Njombe mjini wakati akizindua kampeni ya wilaya ya Njombe, Sigrada Mligo na Patrick Njurumi ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho wanasema ili kupata mageuzi watu wajitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi ili wafanye mageuzi ya sheria, na kwamba endapo watapata dhamana watakwenda kutazama changamoto zilizopo katika sekta ya madini, mikopo ya asilimia 10 pamoja na ushuru na tozo.
Hakikisha wale wa kwenye mtaa wako unaenda nao siku ya kupiga kura. Utajiri wa madini Makete, utajiri wa madini na makaa mawe Ludewa ni utajiri wa mkoa wa Njombe. Tunahitaji mbunge atakayesema madini ya Ludewa, madini ya Makete na madini ya Songea ambayo hizo tunaziita nyanda za juu kusini yamenufaisha vipi ndugu zetu wa Mtwango. Nyinyi kazi yenu ni kupokea watu wenu waliokufa kwa ajali.
Tunasema upinzani ukienda sawa sawa, tunaenda kutoa tozo.
Katika jimbo la Ludewa nako Edgar Mtitu mgombea udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Lubonde amezindua kampeni zake na kisha kuahidi endapo atachaguliwa atakwenda kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya viwanda kwa kuvuta wawekezaji sambamba na kuviwezesha vikundi vya wajasiriamali.
Kwa patikane Masimbwe, Mkiu, Kiombo. Mimi nitatafuta vifaranga vinapopatikana, nitavileta kama ambavyo nilileta 2021.
Asante sana.
Nataka wageni wetu wanaokuja kwenye kata hii, kwa sababu ni kata ambayo imetengwa kwa ajili ya viwanda.
ndio Asante sana.
Watu hawa wenye wamiliki wa viwanda, kuku, mayai wanunua mjini, wananunua Njombe, na sisi uwezo wa kufuga tunao hapa. Haiwezekani.
Nawaomba sana, pika chai mapema, mrekebishe mzee, weka chai mezani, mwambie baba, napiga magoti haya ukapige kura. Sawa ndugu zangu? Nasema hivyo kwa sababu ifuatayo. Akina baba sisi mambo ya uchaguzi asubuhi watu tunaamka kachunge.
Kwa upande wao wananchi walioshiriki uzinduzi wa mikutano hiyo ya kampeni katika jimbo la Njombe mjini na Lubonde Ludewa, akiwemo Charles mfuasi wa CCM Lubonde na Razalo Mponzi mfuasi wa CHAUMMA, wanasema viongozi wa watakao ni wale wapenda maendeleo na watakwenda kutatua changamoto ya afya, elimu, biashara na changamoto nyingine nyingi.
Tunatarajia zaidi tuweze viongozi wetu waweze kutusaidia kituo cha afya, lakini pamoja na hayo pia kuna changamoto ya vikundi.
Kikubwa zaidi tunahitaji mabadiliko kwa sababu ni miaka mingi sana tumekuwa tukiishi maisha ya kudanganywa, kumekuwa na utofauti ya kile wanachokiongea na vitendo vinakuwa tofauti.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.